Ni katika shule ya sekondari Kalobe hapa jijini Mbeya, ambako ukitazama nyuma yangu ni choo ambacho kimekuwa kinatumiwa na wasichana wa shule hii ya Kalobe. Choo hiki kimebomoka siku ya Jumatatu na kufanya wasichana zaidi ya 400 waliokuwa wanatumia choo hiki kwa sasa kutumia choo chenye matundu mawili pekee cha dharura kwa ajili ya kupata masomo, hali ambayo inawafanya wanafunzi wengi wa kike kushinda wakipanga foleni katika choo hicho wakisubiri huduma na kukosa masomo wawapo darasani. Kutoka hapa Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tulivyofika shule asubuhi tulikuta vyoo vimeshabomoka. Walimu wakachukua hatua ya kwanza tu, walimu ambao walimu walichukua kuna vyoo hapo vya dharura, wakaambiwa wao wanavitumia, wakawa wanavitumia kwa hiyo kwa muda. Kwa hiyo hata tulikuwa tunarudi saa 11 shule, kwa sasa hivi wamepunguza muda wa kurudi shule, sasa tutakuwa tunatoka saa 8 na dakika 20. Wakatuambia kwamba hatuwezi kufunga shule kwa sababu vyoo vimebomoka, wakachukua tukawa tunatumia vyoo vya hapo.
Sisi wanafunzi hapa shuleni, watoto wa kike, tuna athari ya upungufu wa vyoo ambayo inasababisha watoto wa kike kupungua katika maendeleo ya kitaaluma. Kwa hiyo sisi kama watoto wa kike tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kwa haraka kujenga hivi vyoo, maana tuna vyoo viwili tu ambavyo tunavitumia kwa sasa hivi, na katika jumla ya wanafunzi wote wa kike shule hii tupo 450, alafu vyoo tunavyovitumia ni vidogo. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kwa hilo.
Ni kwamba tumepunguza muda wa masomo kwa sababu hivi vyoo vilikuwa ni vingi na vinatosheleza wasichana kukojoa kwa muda mchache. Kwa sasa wanatumia vyoo viwili na vinakuwa ni vidogo kwa kuwa wenyewe wapo wengi. Wanakosa muda wa kusoma na wanakaa tu chooni wanasubiri foleni. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye jitihada za haraka kutengeneza hivyo vyoo ili tuendelee na masomo kama kawaida.
Uzuri hamna mwanafunzi aliyepata athari yoyote. Tunachomshukuru Mungu ni hicho. Na cha pili, kwa sababu wazazi wapo karibu na shule na wapo karibu na wanafunzi wao, ndio kama hivi unavyoona, kwa muda mfupi tulivyopata taarifa tukajiorganize, tukaitishwa kikao na mkuu wa shule kwa ajili ya kuweka utaratibu wa kuchimba choo. Ndio kama hivi tumeanza na shimo, na hapa tunachosubiri ni zile chemba ndogo zilizobakia, ila shimo kubwa limeshaisha.
Tulipata mshituko sana walivyosema watoto shule imeanguka. Kumesiria kwa watoto wetu walikuwa wanarudi saa 11, sasa hivi wanarudi saa 8 kamili. Kwa hiyo ni changamoto ni kubwa sana, hata masomo hayaendi vizuri kwa watoto wetu.
Ombe sasa wanafunzi na walimu tuendelee kuwa na utulivu kama ambao tumeshauonesha katika kipindi hiki ambacho tuna changamoto. Na niwaombe wale ambao wako na nyumba zao hapa jirani wasiwafukuze basi walimu na wanafunzi katika kipindi hiki. Waendelee kutoa ushirikiano ili watoto wetu tusifunge shule kwa ajili ya kusubiri vyoo. Zinahitajika takriban milioni 70 kukamilisha hivi vyoo vyote vya watoto wasichana na watoto wa kiume. Kwa hivyo hili tunaomba tuwarudishie nyie, lakini sasa tuwape muda. Sisi Wanakalobe tunatamani choo chetu, choo cha wavulana na choo cha wasichana kikamilike ndani ya mwezi mmoja. Sisi ndio Wanakalobe tunaomba hivyo. Lakini sasa mimi kama mbunge wa Wanakalobe kwa kweli natoa huo mwezi mmoja. Lakini kwa sababu mimi pia siwezi kuja hapa mikono mitupu wakati nimeambiwa kuna changamoto. Kwa hiyo kwa siku ya leo sisi tumeleta mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kuunga mkono ujenzi wa vyoo hivi.